Biashara ziko sawa tu, tunaendelea kuforce ka vijana, tunajua tena maisha ya mtaani. Hatuwezi kukaa kitaani wakati hatuna sehemu pa kula, tunaendelea tu kuforce kama kawa.
Wakienda wao itakuwa ni afadhali kidogo, maana wale walikuwa navunja soko kwa bei yao ya, lakini
Wewe unahisi kwamba kwenda kwao ni sahihi au sio sahihi?
Kwenda kwao ni sahihi tu, ni sahihi, maana walikuwa wanavunja soko, kuna wao ni sahihi, walikuwa wanavunja soko.
Huyo mtu ambaye anasema kwamba sisi tulipunguza bei, huyo alikuwa na mtaji mdogo, alikuwa anataka kufaidika vingi. Inatakiwa yani ikifika tarehe 1 anatakiwa upunguze bei ili watu hata wale ambao wana hela kidogo wapate, wapendeze, wavae, wapendeze. Sio unabania bei, yule ambaye ana sasa na hela ndogo atapendeza ukibania bei. Sisi tulipunguza ili mzigo utoke, tuanze mwaka mpya na mambo mapya. Ndio maana tukaweka bei chini.
Eh bana, ujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa TWM. Mimi naitwa Side Boy aka Kaplano G. Nazidi kuwakilisha vyema mihabara ya TWM hapa kambini Nyarugusu nchini Tanzania. Na leo tuko maeneo ya Kariakoo kama unavyoona. Nadhani hii hatuiti Kariakoo tena, tunaiita Dubai kwa sababu yani kila kitu ukihitaji unakipata hapa. Mambo yako fresh, biashara vinazidi kuwa vikubwa sana. Tutakuwa tuna mawili matatu ya kuongea na hawa machinga, ndugu zetu ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo hapa. Kaka, habari gani?
Fresh.
Mzima.
Mzima.
Wewe ni mfanyabiashara mdogo mdogo au mkubwa?
Mimi ni mdogo mdogo tu lakini na
Unafahamika nani kwa majina yako nani?
Virus Ghost.
Virus Ghost. Unaishi wapi mzee?
Naishi sea tatu hapa.
Washi?
Sea tatu hapa.
Sea tatu. Unauza biashara gani?
Mimi hapa namsubiri mdogo wangu hapa anauza na namchatia hapa.
Aha, na vipi wewe unaona kwamba maendeleo ya soko yetu haya yakoje mpaka sasa?
Maendeleo yapo kawaida tu, yapo vizuri, Mungu anasaidia, riziki inapatikana tu.
Na tukilinganisha yale mauzo ambayo tuliyapata kipindi kile cha maandalizi ya mwaka mpya na haya ambayo yanaendelea siku hizi hapa baada ya mwaka mpya kupita ile sherehe, mauzo yakoje? Utofauti gani ambao umeuona katikati hapo?
Tofauti ni mkubwa, maana mauzo ya mwaka mpya yalikuwa mauzo mengi sana, lakini huu mwaka mauzo yamepungua kidogo kabisa.
Wewe unahisi sababu za mauzo kupungua itakuwa ni nini?
Sababu mauzo kupungua, watu walichezea hela sana pale kwenye mwaka mpya, kwa hiyo huu mwezi wa kwanza ni kipindi cha shida ya hela sana, ndio maana mauzo yanapungua.
Aya, na mpaka sasa nadhani hao ndugu zetu wa Burundi wanaandaliwa safari za kurudi kwao na walikuwa wakishirikiana pamoja na nyinyi kwenye mambo haya ya kuuza biashara ndogo ndogo kwenye soko zetu hizi hapa. Wewe unahisi kwamba wakienda wakawaacha peke yenu mtakuwa mna hali gani?
Wakienda itakuwa na hali ngumu kidogo, kwa sababu wale walikuwa ni watu ambao walikuwa wanauza vitu kwa bei ya chini kidogo. Kwa hiyo wakienda wale itakuwa tena ni vigumu kidogo watu kununua vitu vingi kwa sisi Wakongomani, sisi kwa sisi. Maana wengi walikuwa wanaenda kule sababu ya kuangalia bei yao, ndio maana walikuwa wanaenda kule.
Kwa hiyo unahisi kwamba baada ya wao kwenda, maana walikuwa na bei ndogo ndogo, hawakuwa na kaza kama nyinyi, wakienda wao nyinyi mtapata soko kubwa, au sio hivyo?
Ndio itapata soko kubwa wakienda wao, itakuwa ni afadhali kidogo. Maana wale walikuwa navunja soko kwa bei yao. Ya, lakini
Wewe unahisi kwamba kwenda kwao ni sahihi au sio sahihi?
Kwenda kwao ni sahihi tu, ni sahihi, maana walikuwa wanavunja soko, kuna wao ni sahihi, walikuwa wanavunja soko.
Wewe kama mfanyabiashara swala hilo lilikuwa linakuumiza sana moyo wako, si ndio?
Yaani sana, ndio walikuwa wananikera sana yani.
So una neno gani la kuambia ndugu zako au niseme ndugu zetu hao ambao wanakwenda kutuacha, ndugu zetu hao Warundi ambao tulikuwa tunafanya nao biashara pamoja, neno la kuwaaga la mwisho, maana wanazidi kwenda kwao mpaka sasa.
Nakwambia mimi niwape tu pole, maana ni changamoto ya maisha, kwa kuwa hata na sisi zikatokea tu from nowhere, inawezekana tu tunaweza kwenda Kongo. Nakwambia tu tuwape tu pole na Mungu awasaidie wafike salama tu.
Basi fresh sana. Uwe na siku njema ndugu yangu.
Sawa baridi.
Asante sana. Nadhani mambo yanaendelea kama unavyoona, tupo Kariakoo. Na interview bado inaendelea. Tuna mambo ambayo tunatakiwa tudiscuss na ndugu zetu wafanyabiashara ambao wanatuweka hapa kambini, wanatusaidia kwenye mambo mengi sana. Kaka, habari gani?
Nzuri.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wafahamika nani kwa majina?
Chuma.
Chuma. Unaishi wapi mzee Chuma?
Burundi yani.
Burundi yani. Na mpaka sasa wewe biashara yako inaendaje hapa Kariakoo?
Mdogo mdogo she.
Mdogo mdogo. Na hili swala la nyinyi kupelekwa kwenu nyinyi kama wafanyabiashara limewaingiaje?
Si ni poa, tutaenda tu kupiga biashara kule kule.
Na wewe unahisi kwamba mauzo ambayo ulikuwa ukiyafanya hapa kambini nchini Tanzania na yale ambayo utakwenda kuyafanya kule Burundi yatakuwa yana utofauti gani kama unavyofikiri wewe mfanyabiashara?
Burundi atakuwa mazuri maana nitakuwa niko huru. Ya, nitakuwa niko huru. Maana hapa sipo huru.
Haupo huru.
Sasa hivi biashara naweza wakaja hapa wakaninyang'anya, ila Burundi hakuna mtu wa kuninyang'anya.
Kwa hiyo ukiwa kule Burundi unafanya vitu unavyojisikia.
Hamna, sio unafanya, kuna vitu vingine unaweza kufanya unakuta ni vibaya. Ila kuhusu biashara kama ni kodi nitalipia vizuri, ila hapa waweza kukwambia tulipie kodi, unanyang'anywa tu.
Okay.
Na ni tofauti gani ambayo unaiona mpaka sasa kwenye mauzo ambayo mnayafanya sasa hivi na yale ambayo mliyafanya kwenye maandalizi ya mwaka mpya, hii sherehe ambayo tumeiacha hapo majuzi hapo?
Yani hapo mwakani kwenyewe ya mauzo yalikuwa mazuri sana. Yalikuwa mazuri kweli shehe.
Na unahisi mpaka sasa mauzo yanaendaje?
Hadi sasa sio mabaya, maana sasa hivi watu bado wananunua vizuri.
Tumejaribu kuongea na wafanyabiashara wa Kikongo wengi na wamesema kwamba nyinyi mlikuwa mnafanya vibaya hasa kwenye swala la punguzo la bei kwenye biashara vyenu ambavyo mnavifanya. Wewe unahisi kwamba hilo swala liko sahihi au wanawaonea kuwasemea vitu kama hivyo?
Sikia shehe. Huyo mtu ambaye anasema kwamba sisi tulipunguza bei, huyo alikuwa na mtaji mdogo, alikuwa anataka kufaidika vingi. Inatakiwa yani ikifika tarehe 1 anatakiwa upunguze bei ili watu hata wale ambao wana hela kidogo wapate, wapendeze, wavae, wapendeze. Sio unabania bei yule ambaye sasa na hela ndogo atapendeza ukibania bei. Sisi tulipunguza ili mzigo utoke, tuanze mwaka mpya na mambo mapya. Ndio maana tukaweka bei chini.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba siri ambayo iliyopo hapo kati ya nyinyi na wao kwenye swala la bei ni gani? Ni hiyo ambayo umeongea au kuna siri nyingine kubwa kuliko hiyo?
Hamna. Unajua asili yetu sisi Warundi na Wakongomani ni hivi. Mkongomani akiwa anauza biashara, yeye anakuambia ukitaka utanunua, ukitaka utaacha. Ila sisi tunajua hela. Mimi nikiona faida ya 2000, 3000 napita nayo share. Sasa nikakaa na biashara hapa.
Vizuri sana. Na ni kitu gani ambacho huwa ukipendi kabisa kwenye swala lako la kuuza biashara, hasa kikitokea kitu fulani ambacho ukipendi, ni kitu gani hicho ambacho kinakuumiza sana?
Mimi kitu ambacho sipendi. Yaani mteja wangu yule ambaye nimemzoea sipendi kumpa deni. Maana kama mzoeana akichukua deni ujue hiyo imeenda, hupati hela.
Imeenda akulipi.
Hakulipi kweli.
Vizuri sana. Na ni changamoto gani ambazo mnazipitia hapa sokoni kwenye biashara vyenu hivi hapa Kariakoo?
Hapa kweli shehe, siwezi nikasema kwamba kuna changamoto. Sema tu changamoto ambayo ilikuwepo, kuna watu hapa walikuwa wanazingua, sijui eti nini, tumpe hela, sijui anakuja kutoa hela, tukamuuliza hizi hela zinaenda wapi? Zinaenda serikalini. Sasa ya mtu ambaye mwenyewe tunaweza tukasema tumpe hela ni hapa hapa wenye upango, maana hapa upango tunautikisa, natakiwa upango una kazo hapa Nyanza.
Okay.
Ndio tunaweza tukampa hela. Yule alikuwa anakuja kutusumbua eti tumpe hela. Sisi tumwambia hela tutolipa.
Okay.
Anatuambia eti nitaita sijui nini viongozi waje, tukamwambia sisi waita hamna shida.
Kwa kuna mtu ambaye alikuwa anakuja kuchukua ile tunaita nini hela ya tozo, yes.
Sisi tulimwambia tuweze tukatoa tozo. Eti biashara yenu itashikwa, tukamwambia hamna shida, ikishikwa sisi tutaenda zetu budi. Maana ikishikwa hapa naenda kule najiandikisha, naambia kuna mzigo wa Mungu hapo kwenye container, nipa mzigo wangu naenda.
Okay. Na kuna yule pale mtazamaji wetu ambaye anakutazama kwenye TV yetu, anakuona vyema kabisa. Una neno gani la kumwambia kama mfanyabiashara? Inawezekana naye anaweza kawa na uhitaji wa kununua chochote kile, unaweza kumwambia kitu gani?
Yani kama anahitaji afike hapa tu Kariakoo. Ila mwa hii wiki, maana wiki ijayo nasepa.
Bei ni ya nyanya.
Na sasa hivi bei ni ya nyanya.
Na nasikia kwamba kuna punguzo la bei ambalo mmelifanya na mpaka sasa linazidi kuwepo upande wenu kutokana na hichi ambacho kinatokea kwenu cha kurudishwa nyumbani. Je, ni sahihi, ni kweli au ni uongo?
Ni kweli, ni kweli sisi tumepunguza bei kutokana na jinsi ambavyo tunataka kwenda.
Wewe unahisi kwamba hiyo ni sahihi nyinyi kufanya hivyo au sio sahihi? Kwa nini msihifadhi biashara vyenu mkaenda kuifanyia kule Burundi kuliko kupunguza bei, hasa mambo yakawa sio mazuri?
Hamna, sio kama mambo sio mazuri, mambo ni mazuri. Maana sisi ni wakupita tu, tunapita.
Okay.
Sasa nikipunguza bei wiki moja share hapo nitakuwa nimevunja bei ya soko. Lazima wengine ambao watabaki hapa watanunua kwenye bei ya kawaida. Wale wateja wangu watajua tu yule alikuwa anaenda, ndio maana kapunguza bei.
Okay. Aiwa, asante sana, mimi nashukuru sana kwa maneno yako na nikutakie tu siku njema na kazi njema.
Sawa, na nakutakia.
Asante sana. Nadhani hayo ni machache kutoka kwa ndugu zetu wafanyabiashara wa hapa Kariakoo. Nadhani soko unaliona linazidi kuwa kubwa, na mauzo yanazidi kuwa mazuri sana. E bana, kama uko mbali sogea kidogo na wewe uje ujionee. Kama nilivyokuambia mwanangu, hapa tunazidi kufanya interview na wafanyabiashara wenzetu, vijana wenzetu ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Na hapa tuko na kijana wangu mwingine hapa atakwenda kujitambulisha kwa majina. Kaka vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Majina nani vile?
Freeman Sench.
Freeman Science. Unaishi sehemu gani?
Naishi hapa kijiji cha Ele.
Ele. E bana, vipi biashara zinaendaje?
Biashara ziko sawa tu, tunaendelea kuforce kama vijana, tunajua tena maisha ya mtaani. Hatuwezi kukaa kitaani wakati hatuna sehemu pa kula. Tunaendelea tu kuforce kama kawa.
Au sio? Na mpaka sasa ni changamoto gani ambazo mnazipitia hapa sokoni kama wafanyabiashara? Unajua kila hatua inakuwa na dua zake na kila kazi lazima iwe na changamoto vile vile. Kwa hiyo ni changamoto gani ambazo mnazipitia kama wafanyabiashara hapa Kariakoo?
Changamoto ziwezi kosa, maana ukiangalia hapa kambini biashara yetu hairuhusiwi. Ukiangalia muda na muda unaweza kusikia mapolisi wamekuja au masungusungu au Madoli amekuja kutushika. Ndio maana kila muda hiyo ndo changamoto ya kwanza kwenye biashara. Nyingine changamoto, usipokuwa makini kwenye biashara, sio kila mtu anayeweza biashara. Unaweza ukaanza kwenye biashara una force, lakini baadaye ukaja ukajikuta chini.
Okay. Asante sana. Bwana, mimi nikupeni tu pole sana kwa changamoto mnazozipitia. Nadhani hiyo ni moja kati ya changamoto za biashara. Na vipi wewe unajihusisha na biashara gani hasa? Maana biashara ni vingi sana hapa sokoni, ni kila mtu ana sekta yake ambayo anajihusisha nayo. Unaweza kumwambia mtazamaji wetu pale, wewe unajihusisha na nini hasa?
Hapa kambini wameshanifahamu sana, ukiangalia kambi nzima ananijua mimi najihusisha na masuala ya nguo. Ukisikia Freeman ni muuzaji nguo mkubwa hapa Kariakoo, ndo mimi hapa. Nauza fashion kama hapa kuna kibegi hapa ipo pamoja na kofia.
Okay.
Kwa 28,000 tu nachukua.
Unachukua vyote jumla.
Kiko pamoja na kofia kama mnavyoona. Ndio hiki hapa, hii ndio kofia yake.
Okay.
Ni 28,000 tu. Kwa hiyo wenye wanawake, wao wenye wana wapenzi ni vizuri wawae waje waichukue. Hii ni kodi kali sana.
Au sio? Naona kuna hizi kanzu zingine hapa za kike hizi, nazo vipi?
Hizi wananizifahamu hizi. Ni kanzu zenye kodi sana. Wanazijua hizi.
Na vipi unaweza ukamwambia nini yule ambaye anakutazama pale, labda yawezekana ako mbali sana na wewe, anahitaji pia kutafuta ili apate vitu ambavyo unaviuza hivi?
Ya, aweza akawa mbali, aweza akawa mbali, maana watu wengi wananifahamu mimi. Huwa nikiingiza mzigo lazima wenye wanifuate. Mimi huwa sitafuti mtu, ananijua sana. Kwa masuala ya nguo mimi sinaga pupa.
Okay. Na labda yawezekana anaweza akawa na uhitaji wa kukutafuta hata kwenye simu, labda angetafuta kwenye namba gani vile?
Namba ipo.
Ungemtajia ili aipate.
Namba ni 0697 43 26 25.
Au sio? Bwana, asante sana na niseme tu shukrani sana na uwe na siku njema na mauzo mema pia.
Poa.
Asante sana. Bwana, hayo ni machache kutoka kwa kijana wetu. Nadhani umemsikia vizuri, mimi sina mengi ya kusema. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza vile vile kupita kwenye miabara yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Side Boy aka Kapano G na nyuma ya kamera niko na JB. Bye.